Ni siku ya kudhihirisha furaha, ndio vile tunasema wanatolewa katika watoto wadogo na wanawake pia wanakuwa ni wenye kuhimizwa kwenda katika viwanja vya Idi sehemu zaidi. Ni wakati ambao kwamba ndio unahimizwa katika hili kuliko hata ule wakati mwingine ambao kwamba wanawake swala zao bora zaidi ni wapi? Ni majumbani. Kwa hiyo hili jambo linakuwa ni kuhimizwa kule kutolewa na kupelekwa katika viwanja ambao kwamba ni vya Idi, na sehemu kama ile iwe na nidhamu ambayo kwamba imegawanywa sehemu ya wanawake kwa uzuri na sehemu ya wanaume kwa uzuri, na kama ni msikitini basi kuwa kuna ile nidhamu ya kugawanyika, kwa sababu ndani yake inakuwa licha ya kwamba kuna hali ya watu kutoka kwa pamoja na nini, lakini inabaki kuchunga katika misingi ya Allah tabaraka wa taala, kusipatikane mambo ya ikhtilat, watu kuchanganyika baina ya wanawake na wanaume katika hali ambayo kwamba ni hali ya kimasia na hali ambayo kwamba haitakikani. Ndio wanasema minal munkarat, katika munkari ambao kwamba unakuwa ni wenye kupatikana, ikhtilatu nisa birrijal fil musalla, anasema fil eid wal ghairi, katika Eid na wakati mwingine wowote ule mchanganyiko wa ile ambayo kwamba inaitwa free mixing ile na nini haitakikani katika dini ya Kiislamu, isipokuwa kwa yule mtu ambaye kwamba atakuwa yuko na watu wake, yuko na mke wake, yuko na watoto wake, aweke katika ile nidhamu, na mabinti wale wao wawe wanachungwa. Siku hizi mambo yamekuwa shagalabagala, watu hawachungwi. Yuko na binti yake ndani ya nyumba, lakini kumbe yuko kwenye mtandao na naonekana na kila mtu. Umu Atiya akiwa anaelezea katika hii hadithi anasema mpaka wale ambao kwamba ni wanawake wasichana wale ambao kwamba walikuwa ni mabikra na wale ambao kwamba wamehifadhiwa ambao kwamba ni wasichana hawajaoleka, wao walikuwa wanafichwa na wanalindwa na wale wamama ambao kwamba ni kina hao kina Umu Atiya na wamama ambao kwamba ni watu wazima, wanahifadhiwa na kuchungwa zaidi, sensitive kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakayeruzukiwa katika mabanati wawili na akawalea vizuri mpaka akafikisha kiwango cha kwamba ni kuwaozesha, hapo ndio kiwango cha kulea. Imani kwa stage fulani ambapo kwamba mtu amekamilisha, ameshamuozesha, Allah tabaraka wa taala anamwahidi janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye na mimi katika janna tutakuwa hivi. Ngine akasema hata mmoja, akaambiwa hata mmoja. Ilivyo sensitive katika kulea mabanati. Leo watu wangapi watu wameshindwa? Anachunga, anapiga kelele ndani ya nyumba, lakini kwenye mtandao msichana anajianika, anajulikana na kila mtu, amekuwa ng'ombe amekuwa ni wa Bani Israili, safra ako yelo huko anang'ara na mafilta na nini na nini, tasiru nadhirin, anapendezesha wale ambao kwamba ni wenye kufanya nini, ni wenye kumwangalia. Allahu musta'an, Allah tuhifadhi. Kwa hiyo katika hilo akawa anahimizwa katika kutolewa wale na kudhihirisha katika furaha, lakini kuchunga katika munkarati kama hii ya kuchanganyika.